Jana tuliona Cleophas Malala akikuja akiongea ukweli sasa, na sisi kama wananchi tulikuwa tumengoja ukweli na ukweli ikatoka. Eti kumbe wale watu walikuwa wanapanga eti Rigathi Gachagua akuwe impeached, ati ni huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah na Cecily Mbarire. Kwanza mi nataka kuambia Cecily Mbarire, kwenda uoleke, alafu kuje uanze kung'ang'ana na wanaume. Wewe sasa unaanza kung'ang'ana vile utatoa Cleo kwa ofisi na una bwana. Si utafute bwana kwanza, alafu ukuje ung'ang'ane na wanaume. Huyu anaitwa Kimani Ichung'wah, mafi yake yenyewe haijaifika Ruai, bado iko kule nini Kiambu huko, alafu anakuja hapa kuanza kupambana na Cleophas Malala. Sisi kama wanajamii wa Western hatutakubali mtoto wetu anyanyaswe kama sisi bado tuko. Hii UDA hii, Cleophas Malala aling'ang'ana usiku na mchana kuitengeneza kule Western, akaweza kuleta Mudavadi, akaleta Wetangula through Cleophas Malala. Eti saa hii huyu mama anaitwa Kimani Ichung'wah na Cecily ati wanaanza kumpiga vita, eti wamutoe walete ule Mwarabu mwingine yako huko Mombasa ati achukue kuwa katibu mkuu. Mimi ninajua and na recognize Cleophas Malala ndio Secretary General wa UDA, na kama wanataka noma, tutaleta noma. Hatutakubali mtoto wetu kuguzwa. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wewe uliambiwa uzuri sana, wale watu walikuwa wamepanga kukuimpeach, eti wanaimpeach wewe na bado hujakufa. Ati imagine unaweza ridhi aje mwanamke na huyo bwana yake hajakufa bado? Rigathi Gachagua, tafadhali chukua action. Ule Kimani Ichung'wah usimuache, finya eh. Huyu mama huyu anaitwa Cecily Mbarire, mtafutie bwana kwanza, ajue kwanza ndoa ni nini, aache kusumbua watu. Hii chama ya UDA watu waling'ang'ana wakaitengeneza, eti saa ile imetengenezwa ati wa mama mmoja na mwingine eti wanaungana eti kutoa Secretary General wa UDA Cleophas Malala. Mtoto wetu, mimi nataka kukuambia Cleo, usitishwe na mtu yoyote kwa hiyo chama. Hiyo chama uliitengeneza ukaiuza kule Kakamega, William Ruto akapata kura, akapata kura the entire Western sababu yako. Mtu akikutisha, pia sisi kama foot soldiers wako na sisi tunatetea Cleo sababu kwanza Cleo ni mtoto wetu, anatoka Western. Msifikirie ako peke yake mkianza kumupiga. Sisi tutahakikisha kuwa Cleophas Malala ameretain kiti yake. Na mimi nataka kuambia registrar wa political party, usijaribu kubadilisha yeye. Ukibadilisha yeye, mimi nakwambia hiyo chama tutahakikisha imekufa kalash, sababu wale watu walikuwa wanauza UDA wanajulikana. Wale watu walihakikisha William Ruto amepata kura Western ni huyo Cleo. Sasa wakumbavu kama hao watu wanatoka wapi kukuja hapa ati kuleta shida? Mimi nataka kusema namna hii, hatutakubali mtu yoyote kutisha Cleophas Malala na Kimani Ichung'wah. Mimi nataka kukuambia wewe, saa hii umefikiria umekuwa mkubwa sana, unataka kutishia deputy president, unataka kutishia deputy president wa nchi, unataka kutishia secretary general wa chama. Mimi wacha nikuambie my friend, wewe ni kitu kidogo sana kwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akikuamulia, my friend, you are nobody.
Haulali.
Hata huwezi lala, akiamua hauwezi lala. Rigathi anakuhurumia tu juu wewe ni mtoto wao, hataki kukuhamu. Wewe ni mtoto wao na anakupenda, lakini ukijifanya ati sababu wewe sasa uko karibu na Rais William Ruto unataka kuandamine deputy president wa nchi, my friend, I want to tell you we will deal with you ceremoniously and perpendicularly. Wewe unafikiria kwa nini huyu MP wa Kiara bado aongeangi? Kwa nini Ndindi Nyoro aongeangi? Amenyamaza tu. Ndindi Nyoro ako na akili, anafikiria. Wewe umefikiria tumefika. My friend, kitu isikudanganye. Sisi tuko pamoja na Rigathi Gachagua na Secretary General wa chama Cleophas Malala, na mtu yoyote ataleta noma, sisi tunawatangazia tu ya ukweli. Sisi tutadili na nyinyi kwa hiyo chama, na hiyo chama kama mtatoa Cleophas, tutahakikisha hiyo chama imeanguka.
Hata siku hizi mnachezanga PR na tutaki kuanza hizo PR. Kwa hivyo mi nataka kupeana warning. Cleo ndio Secretary General, hakuna mwingine. Yule mwingine wa Mombasa mnakuja kutuletea, hata mafi yake ichatoka Mombasa ikafika Nairobi. Unakuja hapa alileta kura ngapi?
Wa Wiper.
Ule jamaa kwanza ni wa chama ya Wiper, alileta kura ngapi? Mnakuja kutuokotea mtu kutoka Malaysia ati akuja akuwe secretary wa chama ya UDA. Bwana, tuheshimiane na hatutatambua yeye, na kama anataka chama ya UDA akuwe secretary general, kwanza aende abebe Waarabu awalete Nairobi, tuone watapiga kura ngapi. Bwana, msituchezee hii Nairobi, we control it, na tukiamua UDA na akufa, hii Nairobi itakufa. Msichezee Cleo, na sisi tuko solidarity na deputy president wa nchi. Mkileta mchezo.
Leo nataka kuongelea mambo ya Cleo yenye alifanyiwa kwa chama. Cleo kwanza, mimi nataka kusema kuhusu Kimani Ichung'wah na huyu chairman wa UDA. Huyu mama ameharibu hii chama kiwango yenye imefika saa hizi. Hii chama haisikiki na haikui na inakosa kukua kwa sababu ya tamaa na mapenzi ya kutaka kwao. Na sia watu wamepanga UDA kuanzia grassroots, kuanzia MCAs wameahidi certificates mpaka deputy president. Wanaahidi certificates za watu watawapea kwa sababu already wameshaanza ukora kwa chama. Ndio walikuwa wanafukuza Cleo, ndio waanze kupanga ni nani watapea certificate, nani wameahidi, nani wajaahidi. Nataka kuambia deputy president, kwa sababu wewe uko kwa NEC, ongea na rais wafanye uchaguzi ya chama, tufanye kuanzia grassroots venye ilikuwa mpaka county level na national, ndio tupange watu wetu kwa ofisi venye walikuwa wanapaswa kupangwa. Tuwache kuacha watu wakora saizi wanapanga UDA, wakipangia pangia watu wanawaeka hapo. Pili, nataka kuongea kuhusu mambo ya Nairobi governor. Nataka kusema mambo ya Nairobi governor nikisema saizi governor tuliahidiwa kwamba Nairobi itawaka. Nairobi haiwaka. Hujuma zenye zimekuwa Nairobi kuanzia wakati governor wa Sakaja amekuwa governor, imekuwa hujuma hatari, kuanzia kuvuruga watoto wa shule, ukiwaambia unawapea dish na county. Dish na county yenye ni lazima upee watoto, uitishe watoto shilingi 5, na hii shilingi 5 mtu hiyo gadget isipofanya kazi kwa huyo mtoto anakaa njaa. Saa hizi tunaongelea kuhusu mambo ya Nairobi na tunaomba Nairobi miaka inakuja 2027 tutabadilisha gavana wetu, na naambia deputy president, simama na hiyo msimamo. Huyu gavana tulimpee kiti kutoka ANC, badala ya kufikiria mambo ya UDA, sasa ameanza kufikiria watu wengine, ameanza kutafuta watu wa upinzani kufanya nao kazi. Siku zinafika, tunataka kubadilisha Nairobi. Hiyo.